Thank you, DJ. Ala Wakenya, tusalimiane kwa alama hiyo. Asante sana. My brothers, fellow colleagues, Mheshimiwa Raila Odinga, Mheshimiwa Musalia Mudavadi, Mheshimiwa Wetangula na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na wananasa wote, hamjambo. Tumekutana hapa leo katika Uhuru Park ili kusema lazima tugomboe nchi yetu ya Kenya. Lazima turudishie Wakenya nchi yao. Kuna mabwenyenye wametunyang'anya nchi yetu. Wametunyang'anya nchi yetu na kutufanya kuwe maskini na kuwe waombaji kwa nchi yetu, ili hali tuko na rasilimali ya kutosha, lakini wanaendelea kupeleka nchi za nje, wanapora na kupeleka huko China, na sisi hatuna unga. Hiyo kweli ama si kweli? Tukiwaambia tuko na njaa tele, wanatuambia meza mate, sisi tunakula nyama. Tumekuja hapa kuwaambia hiyo nyama mnakula, tunawanyang'anya mwezi wa 8. Tumekuja hapa kuambia hii nchi ya Kenya lazima iongozwe kwa sera ambayo inafanya kila mmoja kuwa na kuishi kwa dignity. Hivyo ndivyo katiba tuliyopitisha ilisema. Hii katiba tukipitisha ilikuwa ya Wanjiku, lakini sasa imekuwa ya mabwenyenye. Wamebeba kila kitu, wanaongoza saa hii. Hata huko mi naona at Ministry of Health, Afya House, na sisi hatuna afya. Kweli ama uongo? Sasa kwa karibu miezi 3 madaktari hawako kwa mahospitali, madawa hakuna, hatuna maji ya kunywa, vijana hawana kazi. Tunaweza kuishi namna gani kwa nchi vijana wanamaliza shule hakuna kazi? Macounties wakitaka kuajiri vijana tunaambiwa kila mmoja lazima awe sijui na certificate gani. Hii ni nchi yetu, tuwe na certificate tusipokuwa na certificate. Hiyo ni kweli ama si kweli? Wananchi wa Kenya ni sawa. We want to live with dignity in our own country. And I want to tell my brothers, poleni sana. Na mimi ninasema niliteleza kuwapigia kura hawa. Baada ya kuwapigia kura, walichukua kura zetu na kusema tyranny of numbers. We never voted for anyone to tyrannize other Kenyans. Sisi hatukupiga kura aina hiyo. Sisi katika Rift Valley pia tuko na shida ya njaa, tuko na shida ya kupata maji nyumbani. Sasa wanapora, hata wanaiba maji yetu wanapeleka sijui wapi. Joho aliwaambia ukweli, hata maji wanaiba. Sasa hawa watu watawacha kitu gani? Huh? Mimi nawaambia Wakenya, Sasa nataka niwaambie, the writing is on the wall.